Kwa niaba ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, napenda kujibu swala Mheshimiwa Simai Hassan Sadiki, mbunge wa jimbo la Nungwi, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, mabadiliko ya tabia nchi yanazidi kusababisha athari katika maeneo mbalimbali ya nchi, yakiwemo maeneo ya ukanda wa pwani nchini. Katika kubainisha maeneo yaliyoathirika na kuyaweka katika kipaumbele, serikali inafanya tathmini ya kiwango cha uharibifu na athari zilizojitokeza. Hii ni moja ya sababu mojawapo ya vigezo vinavyotumika katika kuweka kipaumbele maeneo yaliyoathirika katika mipango ya utekelezaji. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali itaendelea kubaini maeneo mbalimbali yenye changamoto kubwa uharibifu wa mazingira na kuyaweka katika kipaumbele ili kuyatafutia rasilimali fedha. Eneo ambalo linatakiwa lijengwe ukuta kwa upande wa Nungwi limekidhi vigezo na lina kila sababu ya kufanya hivyo, na ndiyo maana tumeanza kufanya utafiti, na ndiyo maana viongozi wa SMZ na SMT wameshafika pale, na ndiyo maana tumeshaliombea bajeti kwa ajili ya kulifanyia kazi, na ndio maana kwa sababu tumeona athari ya kwamba pale pana kila sababu ya kusaidiwa. Mimi nimwambie tu Mheshimiwa Simai kwamba kutokana na vigezo hivyo tulivyovitaja, eneo lile la kila sababu ya kushughulikiwa na kusaidiwa na kufanyiwa kazi kama ambavyo serikali imeliahidi. Mheshimiwa Naibu Spika, nataka niwahakikishie wananchi wa jimbo la Nungwi, niwaambie kwamba athari ya kuingia maji ya chumvi kwenye mitaa ama kwenye makazi ya wananchi, hii jambo niwaambie linaenda kuondoka na ukuta ambao wanalalamikia unakwenda kujengwa. Moja miongoni mwa kazi kubwa ambayo tumeamua sasa tuanze kuifanya ni kuhakikisha kwamba tunarejesha mazingira yaliyoharibika kutokana na maji ya chumvi kwenye maeneo ya visiwa. Na moja miongoni mwa maeneo ambayo tumeshataka kuyapa kipaumbele ni eneo la hichi kisiwa cha Mtambwe Mkuu. Kubwa tunataka nimwambie Mheshimiwa mbunge kwamba na yeye aendelee kutusaidia kusema na wananchi. Shughuli hizi zinazoendelea za kibinadamu zisiendelee kuviathiri visiwa vyetu. Shughuli za utalii, shughuli za uvuvi, shughuli nyingine za ulimaji wa mwani zione namna ambavyo zinatunza na kuhifadhi mazingira haya. Lakini kwa upande wa kisiwa cha Mtambwe Mkuu tunakwenda kurekebisha ili kuondosha athari kubwa ya mabadiliko ya tabia nchi. Mheshimiwa, nakushukuru.